Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Middle Simba babalao babalao. Ebane, waligani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, once again nimerudi on air. Siku ya jana ilikuwa ni Disemba 31. Tumeshuhudia matukio mengi sana makubwa kutoka hapa East Africa, lakini kabla sijaenda kuyaongelea, naomba mniruhusu niwatakie heri ya mwaka mpya jamani. Nitakuwa nimewakosea sana nisipotakia heri ya mwaka mpya. Tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu, aendelee kutulinda, aendelee kutupa afya njema, aendelee kutubariki, aendelee kutupa mafanikio na vitu kama hivyo kwa mwaka huu 2020. Ebane, siku ya jana as I told you, kulikuwa na matukio mengi sana makubwa, lakini matukio mawili makubwa ambayo anaweza kusema yameitikisa hii East Africa kwa siku ya jana Disemba 31 mwaka 2019, mwaka jana, sio mwaka huu, mwaka jana, mwaka 2019. Ni tukio lililofanyika kule mkoani Kigoma la 10 Years of Diamond Platnumz, as well as tukio ambalo lilifanyika kule mkoani Mtwara Tandahimba Mahuta kule la Harmonize pamoja na Mbosso Khan pia alikuwa nchi ya jirani akifanya yake. Lakini hapa naomba tuyazungumzia matukio hayo mawili kwa sababu ndo matukio ambayo right now yana trend sana mitandaoni. Oh, nani kaua, show ya nani ilikuwa kali na vitu kama hivyo. Kuna hii ya Diamond Platnumz mkoani Kigoma pale Lake Tanganyika. Kiukweli ile stage mimi sijawahi kuiona kabisa East Africa. Kama ulishawahi kuiona, mnyosha mkono uniambie nishawahi kuona stage kama ile. Ile stage ilikuwa nyumba. Diamond alikuwa akiamua pande kule juu anapanda, anaimba, akiamua shuke chini anashuka anaimba. Ma DJs pia walikuwa sehemu nzuri kabisa gorofani fulani hivi, wakipata upepo wa ziwa Tanganyika. Sasa swali langu ni je, nani kaua kati ya Harmonize ya kule Mahuta Tandahimba mkoani Mtwara? Yeye alitisha zaidi kutokana na staili yake aliyoingia nayo pale. Kiukweli ilikuwa ni staili ya kipekee. Alikuwa amebebwa na kile kijiko, sisi Waswahili tunaitaga kijiko kinachovunjaga nyumba kile. Ukiambiwa usijenge hapo ukajenga, basi kile kinakuja kuvunja nyumba. Alifunga kamba pale kwenye kile kijiko, alafu akawa kama anapelekwa fulani hivi, si unajua, so akawa kama anapaa fulani hivi. Ndugu zetu wa mbele kidogo viwanja vyao vinaruhusu mambo kama hayo kufanyika, so sisi kama mambo hayaturuhusu inatakiwa tutafute plan B. Plan B, plan yenyewe ndo kama hiyo aliyoitumia Harmonize Monenga au Mapenzi Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. All in all, unahisi nani kaua kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Naomba nisiongee sana, msije mkaanza kusema Middle Simba bana ushaanza yako. It's your time now. Utaniachia maoni yako. Hebu tazama kwanza show zao wote wawili, then utaniachia maoni yako. Jina langu naitwa Middle Simba.
Mbali sijui katafika sababu natembea. Niliposikia habari yakisifika nikakesha na ngojea naye kabariki Jalali na mikawika muziki kauotea nilivyompata mama nikataja bongo movie, kumbe mapenzi hayataki haraka ni kama tango mzee kama uzazi na kujitia kitandani mchuzi eti nataka kukuza paka badala ya mbwa. Everybody sing along. Wivu kanifanya kagombana ugomvi na mamangu akiniambia sisi wewe ukaniambia nasibu sasa mapenzi basi nang'ang'ania Lukamba ananiambia usima mapenzi basi nang'ang'ania nikiumizwa na huyu. Everybody sing along. Oh, bonus. Siwasikii. Kigoma na wauliza hivi sikomi mbona jamaa.
Nataka nyinyi ngoma, si ndio? Oh, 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 oh. Pelekeni mikono kuchini na kuniu tuone bala guji wako. Let me tell you my story. Nimezaliwa kijijini Toli, hapa mjini ndoto zili kwa kucheza bori, mara ghafla kwa mziki zikahamia. Madada sala tano kupenda ulipo Kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani, nikakutana akanipiga kampani, japo kuna fitina za ndani ndani, mara konde anavimba, atapendwa na nani makonde wa nikajipa timani, ipo siku nita mana Mola ndo mfa. Sema wote sasa
Walifanyia maseto ya Mungu siwezi sema. Nimejifunza kesho siamini wacheza sinema. Nipatie mateso siwezi kumeza, siwezi sema. Ndio maana sikushangaa kama everybody go 1 2 3, twende tena. Wanasema kitanda kitandika, nikajichoka mana yatakwisha. Kila kiza kikitanda, kabisa machozi mimi. Pesa kati ya barabara, achana peni wa nilomuonaga si aliponambia na mimba, mwisho siku akachoka. Moyo nanambia wasibu sasa mapenzi basi, nang'ang'ania Esma nanambia simba mapenzi basi, nang'ang'ania nikiumizwa na huyu kesho na mwingine. Sikomi kuona jamani, walikafumaniwa mimi kisha gombana na
madada swala tano kupenda ulipo kama tani nikaanza kuimba Mungu sasumani, nikakutana akanipiga.
Usushi, mashamu feki, nuksi, kuna dadeki, mawifi, mpaka maex, mikosi, Kama unanicheza zangu, kanyaga, yani kidaku, asiyani, usifuatane, tunakesha kama popo, tena wape habari kama wao paka sio makoko. Usifuatane, tunakesha kama popo, tena wape habari kigoma, asa temba temba temba, kigoma timba, weya kwa kula kushoto, kula kulia. Weya kama sekele, cheza kabisa kele, acheze.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.